Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ameungana na mamia ya waombolezaji kuaga miili ya watumishi watatu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Watumishi hao ambao ni meneja wa utafiti na miradi Martin Masalu, kaimu mkurugenzi wa tafiti Alvin Saidi Amir na kaimu mkurugenzi wa uhusiano Zakaria Kingu walifariki Jumatatu kwa ajali wakitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Dodoma kikazi.
Mimi kama nyie wajane, msiba huu ni wangu. Mimi ndio mwenye dhamana, hawa ndio walikuwa wasaidizi wangu. Namshukuru Mungu nimeweza kufika niwalilie rafiki zangu hawa. Mimi sikuwa bosi wao, walikuwa ni warafiki zangu, tuliitana marafiki, na ndivyo ninavyofanya kazi zangu mimi. I do consult, I don't direct. Wote mmoja mmoja walikuwa rafiki zangu, na wale wanaofuatilia kazi zangu, hata ungechukua hotuba yangu ya budget, naweza kukuonyesha kwamba Zakaria amechangia nini, naweza kukuonyesha Martin amechangia nini, mmoja baada ya mwingine. Kama alivyosema ndugu Polepole, kituo cha uwekezaji sisi Ndomboni kwetu, tunapojenga uchumi wa viwanda, hii ndio dira yetu. Na kama walivyowaelezea marehemu, ni watu waliokuwa wanaweza kufanya masaa mengi, waliokuwa wanaweza kujituma kufanya kazi ofisini wakamaliza, lakini wakaenda kwenye idara nyingine wao kama kiungo kuweza kuwasaidia. Niwape pole nyie wajane, niwape pole wazazi. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, amewapenda wao, leo amewachukua na sisi tutafuata. Ni ngumu kuamini. Mimi nilipata taarifa saa 3 usiku, nilikuwa nasafiri kutoka Mwanza, nilikuwa Nzega saa 3 usiku na drive na kuja Dar es Salaam, na kuja Dodoma. Nilishindwa kufikiria nifanye nini, nishuke kwenye gari au nifanye nini. Lakini hawa vijana na wenzao wa TIC ambao wameitwa vijana wote, katika nchi yetu inapojipanga upya, watu hawa ni wa mfano. Tunapojenga uchumi wa viwanda, vijana hawa wamekuwa wa mfano. Hata walipokuwa safarini wakienda Dodoma, mojawapo ya majukumu tuliyokuwa tumewapa, kwa sababu wao wanawajua wawekezaji, kwa sababu wanawajua wafanyabiashara, kwa sababu wanawajua wawekezaji wa Tanzania na wa nje, wanajua malalamiko yao, wanajua wapi wanakwazwa. Walikuwa na kazi moja ya kwenda kuwafuata watendaji wa serikali wengine, kwenda kuambia mnavyofanya hivi sivyo. Kingu na rafiki yangu mwingine mwanasheria wako kule, niliwapa kazi ya kuhakikisha kwamba sheria za kuwavutia wawekezaji hazipingwi na sheria yoyote. Ndio kazi walikuwa wanakwenda kuifanya juzi, kusudi tunapoingia kwenye kuhitimisha bajeti ya serikali tuweze kuwa wawekezaji wa kutoka nje, lakini na wawekezaji sisi. Mwambe na wenzake wameanzisha kitengo mahususi cha namna ya kuwachangamsha Watanzania ili na sisi tuweze kuwekeza, tusiwe watazamaji. Ndizo kazi walizokuwa wanazifanya. Huenda sitapata muda wa kuzungumza na wafanyakazi wa TIC namna nzuri ya kuomboleza. Mimi sitasema popote au kuandika mahali popote kwamba sifanyi kazi yangu vizuri kwa sababu hao watatu wameondoka. Sitamtumia Martin kama kisingizio kwamba Martin ameondoka ndio maana siwezi kufanya kama nilivyokuwa nafanya. Na nyinyi wenzangu mnao mzigo huo. Wale makomredi wenzake na Polepole wanajua unapokuwa vitani mwenzako akaanguka amekufa, unachopaswa kufanya ni kuchukua silaha aliyokuwa nayo na risasi zilizokuwa zimebaki na kibuyu cha maji, unamwacha usilie zaidi.
Kama familia ikilia na sisi tukalia, tutakuwa tunaiangusha nchi. Mimi kwangu hawa walikuwa wapiganaji wangu, ni mashujaa wangu. Tunapojivuna kwamba tunabadilisha mazingira ya biashara, Mwenyezi Mungu awahesabie hawa. Tunapowaambia watendaji wa serikali kwamba muwe na human face, mtu anapokuja kwako, unapokwenda kumtoza mtu kodi, umuone kama mbia wako. Kama kuna jema itafanyika, Mwenyezi Mungu awahesabie hawa. Sisi tumejipanga, mimi nitakuwa hapa, tutakwenda wote mpaka makaburini. Naibu wangu ameshatangulia Morogoro na katibu mkuu anakwenda Karatu. Hakuna zaidi ninaloweza kufanya. Familia muwe imara. Uzoefu wangu mbaya hauwezi kuwa nafuu kwenu, lakini hao watoto wadogo labda wanafanana mimi au wadogo zangu. Mimi nilipoteza mama yangu nikiwa na miaka 6. Uzoefu wako mbaya usitumie kama kigezo cha kumlea mwenzako, lakini haya ni mapenzi ya Mungu. Bwana alitoa. Kabla sijamaliza, niwape imani wawekezaji. Wawekezaji, mmepoteza watu mliowazoea, lakini Mwambe kama alikuwa anafanya masaa 6, talazimika ulale kazini kusudi wawekezaji lile pengo liwe letu, ile shida iwe yetu. Kwa hiyo wawekezaji tutaendelea kuwapa huduma katika uzito huu, na nyie namna ya kutupa pole ni kuwekeza kwa tija, mtengeneze ajira na muweze kusaidia maendeleo ya nchi hii. Bwana alitoa na Bwana ame.